Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unakuja kwenye magenge yako kwa ajili ya kuiba hela?
Wewe niibe nini? Niibe nini? Wewe kwa mfano wewe unaniangalia kwa woga.
Wewe kumbe mimi unijui. Yaani hapo tutaruka vichwa.
Ufanyi kitu, fanya unachoweza.
Subiri. Subiri.
Fanya.
Mama mimi 45. Haya hapa mtaani kwetu wote wananijua.
Sikuogopi kama 45 basi mimi kwangu 25.
Subiri niweke viatu.
Ngoja.
Wewe, wewe.
Weka wewe nini?
Ngoja.
Wewe mama. We mama, jiangalie.
Ngoja.
Kukuvua.
Yaani mimi
Ngoja, hebu nisikie.
Jiangalie mwenyewe. Wewe.
wewe,
Wewe nawe unanimwagia
Hebu nisikie.
unanichukulia poa. Mimi naruka
vidude yako.
Nisikie kwanza.
vichwa balaa.
Yaani
Ngoja, subiri, subiri, subiri.
Ngoja, huyu usimwage pombe yangu. Ngoja.
Haya.
Shida nini?
Shida huyu mama kaja hapa kahitimisha vitu vyake vyote. Sijui unaelewa. Hii pilipili kama alikuwa anataka angehitimisha kwa sababu change yake ibaki 100. Hapa namdai shilingi 100. Yaani umzoze ili wote uishi shilingi 100 yangu ya pilipili.
Shilingi 100 yako nini?
Basi nailipa.
Pilipili ushachukua. Unakuja hapa na jazi yangu, wewe una akili vizuri wewe.
Mimi nailipa. 100.
100 tu.
Mimi niibe 100 mimi.
Yaani hapo ukitoa 100 tu jambo limeisha.
Niibe pilipili. Hii sura ya kuiba pilipili ikaniwashe.
Wewe ikakuwasha nini wewe?
Hakuna, nakupa.
Kama ungekuwa na hela ungenunua.
Kwenda ko.
Nakupa.
Hela huna.
Nenda hela sina chenji yangu,
Masikini mkubwa wewe.
Nakupa.
nigee chenji yangu.
Wewe masikini nipukeni.
Maskini nini chenji yangu?
Nikupe
Shika hiyo.
Nipe chenji yangu.
nini? Subiri. Naenda kuchukua change.
Kata hapo 100 yake.
Mshikilie mtu wako.
Siku ya mtu wako
Wewe unielewi.
Ngoja,
mtu
Wewe.
ngoja, ngoja.
Nakuua mimi vichwa wewe.
Acha, wewe acha.
Babu.
Hapo pombe.
Jinga la nusu.
Nipe pombe yangu.
Akupe nani? Mimi ndo nani wako? Mbavu ni.
Shika wewe kaka.
Ah, nige vitu vyangu.
Shika takataka zako na kipilipili chako hiki hapa.
Nataka zako nini? Shika, kula.
Toka. Toka.
Jisagie kwenye sura yako.
Hebu toka bwana wewe.
Jiweke
Twende.
Tena siku nyingine usije hapa.
kisigino huko. Mwenda mimi siwezi kuiba.
Wewe, waambie watu wote wananijua mimi 45 wewe mama unanichezea mimi.
Ndio, chukua matakataka yako nipe langu.
Wewe ndio. Ondoka.
Nipe langu.
Nikupe lako ipi?
Nakwambia nipe langu.
Sitoi hela.
Nitakupiga na minyanya yako.
Sio fujo.
Piga. Uone.
Twende. Achana.
Nitakupa mie.
Wewe.
Wewe mimi nakuogopa.
Achana, wewe sawa. Achana.
Wewe.
Siogopi dudu wala mende.
Nitakachokufanyia hilo genge alikae.
Achana.
Wewe ugomvi haujaisha.
Nitakupa siku 3 nafunga hilo.
Kokote tutapokutana.
Mimi nakwambia unafunga hilo.
Nimezaliwa Mbambadu na nitakufa Mbambadu. Mtaa wetu, mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo Mbambadu, makaveli wapo Mbambadu. Karibu kwetu Mbambadu, tutakufunza adabu. Mtaa wetu Mbambadu, una vituko ajabu. Mtaa unawambea huu, unawambea huu. Mtaa una majungu, una majungu. Mtaa una wababe huu, una wababe huu. Mtaa una walevi huu, una walevi huu. Wadada wanaishi wanategemea madanga. 45 kijana anashika panga. Ah, wanakukaba, wanakukaba, wanakuibia. Ukiwa mnyonge mtaa wetu utaukimbia. Kila siku ni kilio mtaa wetu.
Baba mwanangu, naona sasa utakuwa umebadilika mwanangu. Hebu jitahidi sasa hivi, usinirudishe ulikotoka mwanangu. Eh? Hebu ishi maisha ya kawaida sasa hivi. Umesikia baba? We Kirundumiso.
Naam.
Nani?
Kirundumiso.
Nani?
Kirundumiso.
Nani?
Kirundumiso.
Kikulu. Wewe nani jina lako?
Kirundumiso.
Nani?
Hizo dharau. Umeona anaanza kuleta dharau sasa. Umeshaambiwa Kirundumiso.
Kirundumiso. Oya baridi poa. Jina kama mitishamba bwana. Shamba eti Kingwendo. Eti
Kirundumiso.
Kirundumiso. Sijui yule mwingine si upangaji wa pale dada anaitwa si na majina ya humu ndani humu. Da. Aisee.
Kwa Kirundumiso. Maana ulikuwa unanitambia, ulikuwa unanitukana sana matusi hapa wewe. Una mtoto hapa, unakuwa na mtoto kama mimi, wewe mwenyewe una mtoto. Sasa jembe langu hilo.
Sasa bi mkubwa.
Ngoja kwa hiyo wewe unamtukana bi mkubwa wangu na mazoea au sio?
Sasa bi mkubwa zile zinakuwaga pombe, mimi nikiwa nimelewa.
Hamna na mimi sina mimi mapombe sometime moja. Namtukana bi mkubwa wewe au sio? Oya chief. Sikia.
Sasa mimi matusi mimi matusi mimi kwa kweli mimi mwenyewe sikumbuki.
Dharau zitaisha sasa hivi.
Unajua mimi nikiwaga nimelewa nakuwa sikumbuki chochote.
Au sio? Kwa kila wewe ukumbuki chochote au sio mwanetu? Sikiliza. Wewe unamtukanaga nani? Bi mkubwa au sio? Kwa hiyo unakaa ukijisikia wenyewe unamtukana wenyewe bi mkubwa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mtoto anaye na anatamba naye. Upo hapo eh?
Sasa huyu ndo mwanangu. Anaitwa Baga.
Msikia? Aitwa Baga Bagani.
Sasa naomba nisikilize. Mimi kwanza mimi huyu mimi sitaki hata kulala naye huyu. Yaani asubuhi najikuta ni hata kwenye godoro mimi sipo, nimeshalala chini. Store ipo kule.
We koma we.
Kuna madirisha tu haya mawili akafagia alale huko. Mimi sitaki hata kulala na mtu. Kwenye chumba changu mimi sitaki kushare na mtu.
Mama, bi mkubwa, huyu asikutishe na kila kitu. Labda nikwambie kitu wewe. Oya, mjomba. Mimi mwenzio nalala kokote. Mwaniona mimi mjerajera mwenzio. Ndio maana nikakwambia mimi kama kopola chooni kinita ndipo kopola chooni, sina adabu. Naingia tu, yani dumu lolote kwenye dumu la mafuta tano, naingia dumu la kawaida naingia. Mimi hata unaweza kwenye kalo Texas. Sheria kali itikeli na lala. Wewe unani kwani kwanza bi mkubwa? Huyu jamaa yani
Kafanyaje?
ni nani? Mimi mbona simuelewi? Yani huyu ni ndugu vipi yani?
Huyo Kimlumiso ndo mtoto wa baba yako humo ndani.
Mama.
Eh.
Mama.
Mtoto wa mzee Kingwendu.
Mzee Kingwendu ndo mtoto wake?
Eh.
Oya mjomba.
Sio mtoto wake tu, ndo wenye nyumba.
Umepigwa wewe baba, sio baba yako. Kingwendu kapigwa mama. Hapa hamna mtu hapa.
Naona dharau hizo.
Wewe baba, wewe
Dharau anaongea ukweli.
Sasa kweli na maana mimi sio mtoto wa Kingwendu.
mtoto wa Kingwendu wapi bana wewe? Mtoto wa Kingwendu una bonge la tumbo ovyo ovyo umekaa wewe, mtoto wa Kingwendu wapi wewe? Wamepigwa.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie, lakini usifikiri vibaya.
Ah, ongea tu. Nani si nagaisi kalanga. Ongea kitu chochote ambacho unahisi.
Ni bora Nangai angelala, ingekuwa sawa, lakini Nangai hayupo.
Nangai hayupo. Kaenda wapi?
Kwa kweli mimi sijui wapi ameenda, kwa sababu kuna muda alitoka alikuwa simuoni. Mimi nikiwa naendelea na kazi zangu, niko jikoni, nimeweza kupika, natoka sijamkuta siku. Naingia ndani kwake pia hayupo.
Huyu mtoto lakini nimfanyeje lakini eh? Mbona uko mgumu wa kusikia? Yaani ile kuongea kote na kuongea kwa mkanya lakini bado hataki kusikia. Hivyo kuna kukwambia naweza kama ameenda mtaa mbambadu tena. Sababu kule hana pahala pengine pa kwenda zaidi ya mtaa mbambadu. Yaani anakitafuta kitu gani hivi kule? Eh? Huyu mtoto kwa kweli mimi sasa hivi simtafuti tena. Hebu mwache mwenyewe atakapo wala mwenyewe malizika huko atarudi. Atarudi saa 6 za usiku. Sasa hivi ninachokifanya, nawasha gari namrudisha kijijini. Na sisi tukae tupumzike. Yaani mpaka nachosha, mimi mpaka nachosha akili yangu. Hivi mtoto mmoja tu ndio anatumiza akili kiasi je, tungekuwa na watoto watatu wanne, tungekuwa kwenye hali gani? Yaani mmoja tu huyu tumeongea mpaka tumechoka. Sasa mimi ninachokifanya na kukwambia hivyo, akirudi kwa saa 8, saa 9, saa 10, nawasha gari muda huo nampeleka kijijini. Tukae tupumzike.
Sawa mume wangu. Ngoja tusubirie endapo atarudi. Tujue kufanya nini.
Sasa hayo matusi. Umeona anaanza kunitukana hayo matusi.
Nimeleta kidole hivyo mzee. Sawa, afu mimi sipendagi dharau, umeelewa vizuri? Niangalie macho, macho, macho. Usinizoee, usinidharau, usiniletee kodi zozote. Nafanya chochote kama kwenu. Alafu nikwambie kitu mama. Ujamaa bwana, mazingira ya kulala bwana mimi. Dharau mimi silali naye.
Kwa nini?
Kama alivyosema yeye, mimi ndo nimekumbuka. Mama mimi nalala naye huyu jamaa usiku, yani unasikia kama simba pu. Usiku yani kama simba, mimi mpaka naogopa, naona hichi kitu kiumbe cha aina gani?
Anakoroma.
Kukoroma wapi, anapumua kwa nyuma.
Sasa hayo matusi. Umeona anaanza kunitukana hayo matusi.
Sasa kwambia unajamba na matusi.
Hayo matusi unaanza kutukana sasa. Unamsikia mwanao?
Baba amebarikiwa kwenye kujamba.
Ah, mipombe ya kienyeji wanajamba usiku kucha.
Ah, baba amebarikiwa.
Mnaninunuliaga. Sina nunua kwa hela yangu.
Ah.
Sasa ndo unanijambia usuri. Baba, afu usimkorome bi mkubwa wangu, ongea kwa heshima na adabu.
Adabu. Afu sikia mwanangu, wewe umebarikiwa. Yaani kama ulivyosema Bikira Maria kabarikiwa kuliko wanawake wote, wewe sasa umebarikiwa katika wajambaji wote ndio komesha. Kula tano mwanangu.
Unaona matusi haya?
Ah, baba unajua kujamba.
Unaona matusi haya?
Kujamba tu. Wewe jela mwanangu utoboi wewe. Jela utoboi.
Sasa anajitambua.
Vitu tu.
Ah, si anawekaga foni masikioni.
Bana kukubali mwanangu, na leo nataka usiku tukilala tu kama tukipote kama silichelewa kurudi. Nenda kupa hela pombe mwanangu.
Ulale na nani?
Nataka unipe mjambo mmoja ule unaitwa ratatatata, nipe ule. Mimi nakupa hela. Nanunua.
Sasa baba, mimi ngoja niwaache kwanza. Naenda hapo ni mambo yangu. Ila sitachelewa kurudi.
Vikoba. Oya, nenda sikia.
Sitachelewa kurudi.
Nenda kwenye vikoba sana bei mkubwa. Nenda kwenye vikoba na mzio. Afu mwanangu wewe njoo nikwambie kwanza kitu nikwambie. Okay. Sikia mimi nakuelekeza mazingira mjomba. Sawa? Kuwa makini na mimi. Sawa, naangalie kuba babako. Kuwa makini na mimi. Mimi nakutilia sumu hata kwenye pombe. Mimi na roho mbaya mjomba. Mimi na roho mbaya, naogopa kukwambia mbele ya mama. Nitakuua mimi. Njoo nikwambie tena, sikia afu hivi vitu simwambie babako wala mama yangu, umeelewa? Niangalie. Mimi na roho. Angalie sura kuba babako wewe. Mimi na roho mbaya, hujui askari wangu. Nitakuua mimi, naona kutolea bisu nikuue. Sichukulia poa Texas hizo mimi mwanangu mjela jela wewe. Wewe faa nini? Angalia tena hii sura mjomba. Uliona sura hii? Kuba babako nitakuua. Sasa chukua time. Toka hapa. Jamba jamba tu usiku. Una jamba jamba ovyo tu mama shuzi tu. Pop, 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 pop. Cheki mitako wewe. Jela tobo mtoto. Natia zeshen motion. Nitakupiga mbisu usiku hapa live. Mbona wewe mwenyewe utamu kunoga? Kuba babako. Shamba wewe.
Tauna wababe, una wababe, tauna walevi, una walevi. Wadada wanaishi wanategemea madanga. 45 kijana anashika panga.
Haya, bila shaka nadhani umepata mambo.
Mimi nimekuja kumuulizia binti yangu, naisikia naishi maeneo haya haya. Sasa kwa biashara nazozifanya nisikia ni chafu, nafanya anajiuza, alafu mimi yule binti bado ni mdogo sana. Dunia sasa hivi ishaharibika. Mimi nahitaji tu binti yako nimpate, ikiwezekana nimrudishe nyumbani.
Mimi najua unakuja hapa eh? Unataka mambo, unamuulizia binti yako. Binti yupi kwanza?
Ni mfupi hivi mweupe. Katika pita pita ulizia ulizia nje huko nikasikia anaishi maeneo hapa hapa ndani.
We mzee, nisikize nikwambie, yule ni mtu mzima, anajielewa, ana akili zake timamu, ndio maana aliondoka nyumbani kwako akaja kujitafutia maisha. Ana miaka mingapi huyo? Kwamba na miaka chini ya 18? Si mtu mzima yule, anajitambua jamani. We achana na hizo habari za huyo binti bwana wewe.
Mimi namtafuta binti yangu.
Eh?
Eh? Si unanielewa vizuri, hujanielewa mwanzo nilivyokuwa naelezea. Binti yangu ni bado mdogo, ni katika kuulizia ulizia kupita huku na huku, nimesikia yuko hapa.
We achana na huyo binti bwana, yule ni mtu mzima anajielewa. Haya, hujaelewa nini?
Baadaye.
Poa, kesho. Kesho tunakuja.
Ah, karibu tena.
Ah, okay, poa.
Si huyu hapo.
Wow. Naona umekuja muda mwafaka. Na ninajua umekuja kwa ajili ya mambo yetu. Si ndio? Twende ndani.
Mimi nilikuwa nakuulizia.
Mgeni wangu.
Basi sawa.
He? Jamani, huyu mtu mzima vipi? Kwa hiyo kumbe alikuwa anajibaraguza hapa. Mtoto wangu, binti yangu, kumbe ulikuwa unataka mzigo. Sasa kumbe umeshindwa nini kuongea nikakuhudumia? Wazee wengine wachawi. Hiyo biashara yangu mbaya.
Karibu kwetu Mbambadu, tutakufunza adabu.
Vipi? Hata unizungua. Ah. Ah. Mtaa mgumu. Kila sehemu unapopita ukute hata supu. Ukute hata vitu vidogo vidogo, mtaa mgumu. Yaani kila unapopita unaona sio tu, jau jau tu, niishi yani na kwa ukame. Mimi mambo kama hayo siyapendi. Mambo ya kiunioni siyapendi mimi. Naweza nikapita sehemu nikachukua vitu vya watu bure bure tu nikala mimi. Why? Yaani bwana ni zangu mbele, sasa hivi ningekuwa zangu Uturuki, nakula maisha sasa hivi. Nimefungia dem ndani sasa hivi nakula zangu maisha, lakini mtaa kama huu mgumu. Hata dawa hupati. Why? Oya. Oya oya. Nasalimia huyu.
Nimezaliwa Mbambadu na nitakufa Mbambadu. Mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo Mbambadu, Makaveli wapo Mbambadu. Karibu kwetu Mbambadu, tutakufunza adabu. Mtaa wetu Mbambadu una vituko ajabu. Tauna wambea huu, una wambea huu. Tauna majungu, una majungu. Tauna wababe huu, una wababe huu. Tauna walevi huu, una walevi huu. Wadada wanaishi wanategemea madanga. 45 kijana anashika panga.
Mtaa mgumu sana huu. Kuku hiki tena ni nani? Ah, oya.
Ah.
Vipi?
Hey.
Shwari.
Ba mdogo vipi?
Fresh mkazuzu.
Fresh.
Shosho.
Naona uko na mfupa wako.
Yeye mfupa huu. Babako nao. Haya ni kama hii baskeli.
Hii ya mtoto.
Ya mtoto babako mkubwa. Kenge.
Sawa, tuachane nayo haya. Hivi unavyoniona mimi na majanga.
Aje ngapi tena?
Hebu niangalie kwanza hapa.
Ah, wait, wait.
Hapa.
Hapa hebu. Hapo vipi? Hapo fanyaje? Mbona kama umevimba? Kulikoni?
Sasa ndio unaniongezea.
Umepigwa? Umepigwa ili kwaje kwaje? Mbona umevimba?
Ninavyokuambia nimepigwa, nimepigwa kweli. Yaani sio kupigwa tu, nimedundwa.
Umepigwa? Wai, mtoto kiume unapigwa. How come? Sio. Mtoto kiume unapigwa vipi wewe?
Bwana, kuna mtu kaja pale nyumbani. Anaitwa Baga.
Baga? Yaani baga hiyo vipi? Baga sambusa, baga kachori au chapati au maandazi?
Baga mtu bwana.
Yaani mtu anaitwa baga?
Huyo jamaa ni mtoto wa yule mama yangu wa kufikia yule. Ndio mtoto wake. Anapiga vichwa. Unaona hii nundu hii? Yeye huyo.
Wewe sikiza dogo janja, amesikia? How come? Atakupigaje? Alafu mbona hajakuja kishtaki?
Sasa nilikuwa nakuja kwako, nijue unasaidiaje.
Sasa mimi nakwambiaje? Katika hili eneo lote, sio Manzese, sio Mabibo, sio Mlati, mimi ndio muuni. Mimi ndio sio.
Kwa hiyo wewe Mbambadu nzima hiyo ndio muuni.
Mbambadu mimi ndio muuni na ndio naogopeka. Yaani mtu akiniona hivi anashtuka. Mimi si kama jini, mimi si kama mzimu. Yaani ikitokea hivi tu, what? Ukiniona tu, what? Lazima ashtuke. Lazima azimie. Unaona nimekutana na jini. Najua kabisa hapa nilivyo nimekutana naye hapa, show yake ni nzito hapa, sitoki salama. Kama na simu inachukuliwa, kama na hela inachukuliwa, kama sina nachukuliwa mimi.
Haya, unanisaidiaje?
Sikiza kata zako mimi, unazijua kodi zangu. Mimi kabla sijakuja katika mtaa huu, mimi nilikuwa Morogoro nawafundisha watu ngumi. Mimi ndio mtu ambaye napiga watu KO.
Nimezaliwa Mbambadu na nitakufa Mbambadu. Mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo Mbambadu, Makaveli wapo Mbambadu. Karibu kwetu Mbambadu, tutakufunza adabu.